Umenipamba kweli kweli. Simba! Simba! This is Asanteni. Mheshimiwa Kaimu Mwenyekiti wa klabu ya Simba, Mheshimiwa wajumbe wa bodi, Waheshimiwa viongozi wa stafu, Waheshimiwa wanachama, wageni waalikwa, wanahabari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wageni waalikwa, tuanze leo kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia uhai, kutuwezesha kukutana hapa leo. Naomba tuendelee kumwomba tujalie mkutano wetu uwe mzuri na utulivu na wenye kulenga maendeleo ya timu yetu. Katika hali hii nina furaha isiyo na mfano kusimama hapa mbele yenu nikiwa mtendaji mkuu wa kwanza mwanamke kwenye klabu kubwa inayopendwa na mamilioni ya watu ulimwenguni. Hii ni heshima kubwa ulionipa. Naamini taitendea haki ili sitawaangusha. Ndugu wanachama wa Simba, leo tunafanya mkutano mkuu ambao kama mlioiwezesha tulipaswa kufanya mwaka jana. Kwa sababu za msingi imebidi tufanye leo. Tuna majukumu mengi leo. Tuna ratiba ndefu, tuna uchaguzi na tuna mechi ngumu leo saa 10. Ningependa wanachama wote nitume hotuba yangu kwenye matawi yote Tanzania ili nifupishe hotuba yangu ili ipate yale machache nayolenga kusema hapa leo. Uko radhi? Asante. Kazi yangu kama mtendaji ni kuleta mafanikio kwenye timu, na mmoja wao ni kutengeneza mazingira ili makocha wetu wafanikiwe na wapate matokeo. Ya kwanza, nimepewa baadhi ya matargets kupitia bodi. Ya kwanza wameniambia, Barbara, kazi yako pamoja na management ni kutetea ubingwa wetu, moja ya malengo yetu. Ya pili ni kufika kwenye group stage ya Klabu Bingwa Afrika na tumetimiza. Wameniongezea tena, wamesema naomba tufike nusu finali. Ya tatu ni kuendelea kuwa mabingwa wa soka la wanawake Simba Queens. Ya nne, tutetee FA Cup tuipate mara mbili mfululizo. Ya tano ni kukuza chapa yetu, brand yetu ya Simba Sports Club. Kama CEO nimepewa baadhi ya targets na napoenda mbele nimejaribu kuzifanyia kazi. Tumefanya mambo mengi ndani ya management. Ya kwanza, tumesajili vizuri kwenye timu ya wanawake na timu ya wanaume. Katika hii dirisha dogo, timu ya wanawake tumesajili wachezaji wanne wapya. Katika timu ya wanaume tumesajili wachezaji watatu wapya. Na nao kwenye timu ya wanaume tuna wachezaji 13 wa kigeni. Baadhi ya wachezaji watakuwa wanacheza kwenye Champions League na wengine watakuwa wanacheza kwenye ligi yetu ya ndani. Ya pili, tumeboresha bench la ufundi. Tumeleta mkocha mkuu mwenye weledi anaitwa Didier Gomes da Rosa. Ya pili, tumeleta kocha wa makipa anaitwa Milton kutoka Brazil. Ya tatu, tumeleta mchambuzi football analyst anaitwa Calvin kutoka Zimbabwe. Na pamoja na hayo, tunahangaika tupate pesa kwa ajili ya kuendesha klabu yetu. Nitoe shukrani za kipekee kwa mwenyekiti wa bodi Bwana Mohamed Dewji kutuwezesha paka timu iliyofika hapa. Makofi jamani kwa Mohamed Dewji.
Na imani na matumaini yetu kuwa pamoja na wanachama wote ili tufanikiwe. Tunahitaji mshikamano na umoja katika kipindi hiki. Katika kuboresha benchi la ufundi, pia naangalia ligi ya wanawake. Na leo ningependa kumtambulisha rasmi Bibi Fatima Dewji kuwa mlezi wetu, patron wa Simba Queens. Fatima ana uzoefu mkubwa kwenye marketing, ujenzi wa chapa na ana mapenzi makubwa na Simba Sports Club. Ni mshabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. Na pamoja na hayo atatuahidi kuendelea kutetea ubingwa wa ligi ya wanawake. Leo namkaribisha Bibi Fatima Dewji aseme maneno machache mbele yenu. Karibu Fatima.
Simba! This is Habari zenu mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Bi Fatma Dewji. Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani kwenu wote kwa kunipa nafasi ya kusimama na kuzungumza nanyi. Kisha niwashukuru sana sana bodi ya Simba Sports Club kwa imani na mapenzi yao juu yangu kwa kunichagua kuwa mlezi au patron wa timu ya Simba Queens. Naahidi kufanya kazi nzuri na kubwa pamoja na wasichana hawa mahodari na utawala wake, bodi, wanachama na mashabiki wa Simba kuhakikisha kwa pamoja kuwa tunabakiza kombe la ligi kuu ya wanawake kwa Simba Queens na pia tunafuzu kuingia kwenye Champions League. Kutokana na utaalamu wangu wa kuwa na ubobezi katika masuala ya masoko, nitahakikisha kuwa vipaji na uwezo walio nao Simba Queens unatambulika hapa Tanzania na nje, na uwe na uzito kufanana na timu ya Simba. Pia naahidi kuweka nguvu katika kutafuta na kukuza njia za upatikanaji wa rasilimali ili kuboresha timu pamoja na wasichana hawa. Simba nguvu moja, asanteni sana.
Asante Fatima. Makofi tena kwa Fatima. Fatima, thank you. Nilivyosema mwanzo, hotuba yangu itapelekwa kwenye matawi yote Tanzania. Na moja katika vitu ndani ya hotuba yangu itakuwa kutengeneza strategic plan ya Simba Sports Club ya miaka 5. Na ndani ya strategic plan inaelezea vitu mbalimbali tutayatekeleza kama management. Mojawapo ni kujenga hostel na tutatoa timelines. Ya pili ni kutengeneza nutrition center na baadhi ya vitu kule Bunju. Moja ya vitu tumeyatekeleza kwa sasa ilikuwa Simba Super Cup. Na wiki moja iliyopita uliona kwamba tumetimiza ahadi yetu ndani ya strategic plan kuleta mashindano ya kimataifa hapa Tanzania. Ningependa ndugu wanachama usubiri ile hotuba ili upate ufafanuzi zaidi kuhusu mipango yetu kama klabu. Leo ningependa pia kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa anayoifanya kuongoza taifa letu. Shukrani za kipekee ziende kwa Wizara ya Michezo, watendaji wao TFF, BMT na vyombo vyote vya serikali wanatusaidia na wanatuhudumia katika kazi zetu. Asanteni sana. Pia Niwashukuru wanachama na washabiki wa Simba kwa mchango mkubwa unayoitoa kwa kila nafasi yenu na kwa kila mchezo tunapoenda mkoani na hapa Dar es Salaam. Asanteni sana kwa mapenzi ya dhati. Nawapa shukrani matawi yote wanaosafiri na timu yetu mpendwa, na tunapotoka Dar es Salaam unaonesha mapenzi na moyo wa dhati. Asanteni kwa upande wa management. Mwisho nimalize kuwashukuru members of the management. Wakati Daroza anaongoza timu yake, hii ndo timu yangu. Na hawa ni watendaji wetu wanachapa kazi, na washukuru sana sana sana. Naomba msimame tena nikupe pongezi. Management inafanya kazi nzuri ya kuonekana, na leo umeona mkutano mkuu imeandaliwa vizuri, ni kwa ajili ya hawa vijana. Ya mwisho ni washukuru wajumbe wa bodi pamoja na mkurugenzi wa bodi kwa kutuongoza na kutupa mwelekeo sahihi. Shukrani za kipekee ziende kwa mwenyekiti wa bodi Bwana Mohamed Dewji, makamu wake Bwana Salim Try Again, kaimu mwenyekiti Bwana Mohamed Kaduguda na wajumbe wote wamekuwa kwenye mchango mkubwa wa Simba wetu. Leo niseme tu hongereni na asanteni sana kwa kazi njema. Hapa pia ningewashukuru kamati ndogo ndogo zinafanya extraordinary work. Kamati ya uchaguzi, kamati ya nidhamu na wapongezi wote. Asanteni kwa kazi kubwa. Kuna msemo mmoja anasema yajayo yatapendeza zaidi inshallah. Simba! Simba! This is. Namkaribisha Bwana wa Fedha, mkurugenzi wa fedha Yusuf Nasro ili atoe ufafanuzi na taarifa ya fedha fupi. Karibu Yusuf.
Simba! Simba! Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya changamoto ya muda